Baadhi ya mashabiki wa Simba akili zao kama maji ya bahari. Yaani kuna wakati maji yanarudi, kuna wakati maji yanaondoka. Sasa tuulize, yanapoondoka yanakwenda wapi? Ni kwa nini nimeongea hivyo? Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba kwa huyu Musa Balla Conte waliongea kwamba akicheza Yanga huyu mchezaji huyu Musa Balla Conte akichezea Yanga huyu, mje mnichape fimbo. Kuna mwingine akasema mimi huyu mchezaji akicheza Yanga sitojihusisha tena na mpira. Sasa unaona ni mashabiki ambao wana akili timamu? Hawa wako serious na mpira? Hawa wanauheshimu mpira? Hawaheshimu mpira. Mchezaji hawezi kuja kucheza kwenye timu kwa mapenzi. Kwa hiyo leo hii wanahama, wanaongea vitu vingine. Sasa leo huwezi kusimama na watu kwenye media kama hii ukaongea vitu vya msingi kwa kusikiliza, wanakuona wewe kama punguani. Unaongea vitu vya ushabiki, hauendi kuheshimu mpira, kumlisha mtu ambaye haelewi kitu gani kinaendelea kwenye mpira na wewe ukamuelimisha. Kwa sababu sisi ni binadamu. Mimi kuna kitu nakijua, brother Matola wewe ukijui. Kuna kitu wewe unakijua, mimi sikijui, tunapeana. Sasa ukiwa unanilisha mimi uongo, mimi naamini kile unachonilisha wewe uongo. Tumeona hawa wachezaji ambao kocha anawaleta, imeonekana kabisa ni ripoti yake ambayo sasa hivi uongozi wanakwenda kuifanyia kazi. Hawawezi kufanya kazi kwa 100%. Inawezekana kocha yule aliyomhitaji mchezaji mmoja amekosekana, wanakuja kufanya at least ya yule ambaye anaweza kufanya vizuri kama yule kocha aliyokuwa amemhitaji. Mfano mzuri, baada ya kumkosa Balla Conte, amekuja mtu ambaye anaitwa amekuja Kante. Kwa hiyo mimi naamini baada ya kumkosa kiungo Conte namba 6, wamemleta box to box midfield ambaye ni Alassane Kante. Kwa yote kwa yote mimi siwezi kumjaji mchezaji kwa sababu huyu Kante mimi bado sijawahi kumuona. Ukija kumwangalia Rushain ambaye ni The Rock bado kwa muda ambao amekaa nje kwa muda mrefu hajacheza mechi ya ushindani, siwezi kwenda kumdrop wala siwezi kumtoa thamani. Hapana. Twende kwenye mechi za ushindani, tumpe baadhi ya mechi tuone nini ambacho anakwenda kutuofa. Kwa hiyo kwa sasa hivi usajili unaofanywa, mimi kama na uheshimu mpira, sihitaji kumuongelea mchezaji wa aina yoyote kwenye usajili. Nahitaji kumuona mchezaji, je, nambari 8 ambaye huyu alokuja Simba Kante, maana tumeambiwa ni pasa mzuri sana. Ina maana tutakuja kumkompea sasa na mtu ambaye ameondoka pale Simba, ambaye yeye atakuja kucheza vizuri kama alivyokuwa anacheza na Yusuf Kagoma pamoja na walivyokuwa wanacheza vizuri Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Je, Fabrice Luamba Ngoma tutakuja kumsahau kwa huyu bwana Kante, au tutakuja kulia kama tulivyolia kipindi cha Clatous Chota Chama alivyoondoka, au tutakuja kulia kama alivyoondoka Louis Miquissone kipindi kile, tena wao waliuzwa. Kwa hiyo yote kwa yote, sasa hivi sio wakati wa kuangalia weakness za Simba. Tuangalie nini ambacho kocha kwenye ripoti yake ndo kinakwenda kutekelezwa ndani ya uongozi wa Simba. Kwa hiyo sasa hivi ninachowaomba baadhi ya mashabiki wa Simba ni kutulia, kuheshimu kocha kitu ambacho anakifanya, kwa sababu kwa asilimia kubwa usajili wa Simba ni ripoti ya mwalimu ndo inafanya kazi, kwa mimi ninavyoamini. Kwa hiyo acha tuje tuone nini ambacho kocha Fadlu anajaribu kuwashawishi uongozi wa Simba kuleta watu ambao ni sahihi kwenye maeneo ambayo wametoka watu, kwa sababu nina wasiwasi kama baadhi ya mashabiki wengi wa Simba, kwa sababu ukiangalia usajili unaofanywa na Simba, kuna baadhi ya mashabiki wengi hawana imani na timu yao, kwa sababu na tofauti na Yanga wanaofanya usajili ni kwa sababu ya ndani ya misimu yote tumefeli na wachezaji wanakuja ambao ingia toka ingia toka kwenye huu usajili. Ukiwaangalia watu wana imani na Yanga wanavyofanya usajili kwa sababu ndo klabu ambayo inafanya vizuri, na sisi tunafanya usajili Simba kwa kumwangalia Yanga nini anachokifanya. Kwa sababu sasa hivi baadhi ya mashabiki wa Simba wanalia kufungwa mara 5, hawalii kwa sababu ya kukosa ubingwa. Naomba unielewe, baadhi ya mashabiki wa Simba wanalia kufungwa mara 5 mfululizo na Yanga, hawalii kwa sababu ya kukosa ubingwa. Nielewe akili za mashabiki wa Simba. Sasa kama wanalia kwa sababu ya kufungwa mara 5 na Dar es Salaam Young Africans, basi kipimo cha usajili cha Simba, kioo chetu sisi ni Yanga. Sijui unanielewa? Tusajili kwa kwenda kuangalia Yanga, tutakwenda kukompete nao wapi? Tutawawini sehemu gani? Kwa sababu sisi kioo chetu ni Yanga, sio Simba tu.
Timu zote 16 ndani ya hii ligi, kioo chetu sisi ni Yanga, kwa sababu kama ukifungwa na Yanga, ukifungwa ndani, ukifungwa nje, ina maana wewe kwa asilimia kubwa ubingwa umeupoteza. Kwa ni lazima tufanye usajili wa kutengeneza competition nzuri na Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu ndo mabingwa mara 4 mfululizo, si ndivyo? Na alafu Yanga ukiwaangalia wachezaji wao wengi ambao wamefanya vizuri ndani ya msimu uliopita wamebaki kwenye kikosi. Wale wachezaji tu peke yao wameisumbua Simba ya msimu wa mwaka jana, walikuwa wana intensity kubwa sana ya ushindani ndani ya uwanja. Na hii sio mimi naongea hii kauli, kocha Fadlu, mwongoza benchi la ufundi la Simba, anasema Simba wana wachezaji ambao hawana ushindani wa mechi kubwa, si ndivyo? Kwa hiyo ni lazima tutengeneze kikosi chenye ushindani na Yanga. Sijui unanielewa. Yanga wamebakisha maplayer wao, key players wote. Dickson Job ameongeza mkataba, Maxi Mpia Nzengeli ameongeza mkataba, Pacome ameongeza mkataba, Mudathir Yahaya ameongeza mkataba, sijui unanielewa? Duke Abuya ameongeza mkataba. Nini maana? Wanataka kutengeneza kikosi ambacho ni imara, alafu katika zile weakness ambazo zipo ndani ya kikosi cha Yanga wanaenda kujazia baadhi ya wachezaji. Katoka Khalid Aucho ambaye alikuwa ni kwenye first 11 ya kikosi, lakini alikuwa anaingia toka anaingia toka kwa sababu ya majeraha. Khalid Aucho alikuwa humwezi kumpata kwa asilimia kubwa ndani ya mechi zote 30. Si ndivyo? Kama kwenye mechi zote 30 ameonekana kwenye mechi 18. Ina maana kwenye mechi nyingi amemiss. Kwenye mechi ambazo Yanga walikuwa wanahitaji matokeo, mechi ya Mamelodi kutoka robo finali kwenda nusu finali, Khalid Aucho hajaonekana. Na ndio maana sasa Yanga wameamua kwamba tuna kitu tunakihitaji, tunahitaji kumpata mtu ambaye tutampata ndani ya dakika zote, ndani ya mechi zote. Na ndio maana wamefanya price meeting ya mchezaji ambaye anaitwa Balla Conte, ambaye bado ana age nzuri, anaweza kupambana katika dakika zote 90. Tukirudi kwenye swali lako la msingi, Simba Sports Club tutakuja kuwauliza question, tutakuja kuwauliza swali endapo huyu Kante hata shine kama alivyokuwa na shine mtu ambaye anaitwa Fabrice Mwambangoma, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anajua kupiga range pass, sijui unanielewa. Alikuwa chini, alikuwa akija chini akisaidiana na nani? Na Yusuf Kagoma. Timu ilikuwa ina flow vizuri, kila mtu alikuwa anamuona Yusuf Kagoma jinsi ambavyo anacheza, na akija kukutana na mkongwe kama Fabrice Mwambangoma, timu ilikuwa inaweza kwenda kushambulia na kurudi kuataki, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kuataki na kudefend. Kwa hiyo mimi najua, naamini na mheshimu kocha wangu Fadlu Davids kwa hiki ambacho amekifanya, lakini kwa sasa hivi ni mapema mno kwenda kumhukumu mchezaji au kwenda kumhukumu kocha, kwa sababu bado ni mapema mno. Kwa hiyo mimi naamini usajili tunaofanya ni mzuri, lakini siwezi kupitiliza kusifia, siwezi kwenda kuwananga kwa hiki ambacho anakifanya. Mimi nitakuwa 50-50 kwenda kusubiri nini ambacho atakuwa anakifanya wachezaji ambao wameingia Simba.
Na pengine katika hili ambalo limezungumzwa pale ndani ya Simba kuhusiana na mchezaji aliyekuja huyo Rushine, huenda akawa mbadala sahihi kwa upande wa Chairman Mfuna ambaye amepewa thank you hapo jana, lakini tumemsikia Ahmed Ally anasema kwamba yule ni mchezaji mkali sana, mzuri kiasi kwamba atasababisha visiwa vya Pemba na Unguja viunganike. Ni mbadala sahihi kwa upande wa Chairman Mfuna?
Huyu ni ball player, defenders, ni mzuri, anajua sana kuchezea mpira, ana experience. Sasa nini ambacho atakuja kutuofa ndani ya Simba Sports Club? Hilo ndo swali ambalo mimi na wewe na baadhi ya mashabiki inatakiwa tujiulize. Tusimalize maneno. Mimi Ahmed Ally hajawahi kuongea kitu mimi kwangu nikakiona kama ni perfect. Sijui unanielewa? Na mheshimu kama kiongozi wangu, na mheshimu kama msemaji mkubwa wa klabu, lakini huwa anayamaliza maneno alafu yale maneno yake anakuwa haleti uhalisia wa vile ambavyo tunavyoviona. Kwa hiyo mimi namheshimu Shine, ni beki bora ambaye ametoka kwenye klabu kubwa, ligi bora namba 2 katika bara la Afrika. Kwa kwanza lazima nimheshimu, lakini ujue amekaa nje muda mrefu, ana majeraha, hajakutana na mechi nyingi za ushindani. Huko Mamelodi alikomtoa kwa mkopo, kwenye msimu huu amecheza mechi 3 tu ndani ya huu msimu. Kwa amekaa nje ya uwanja zaidi ya muda Na mchezaji huwa anapokaa nje ya uwanja kwa muda, anapokwenda lazima atafute fitness kwenye mechi, si ndivyo? Mechi za ushindani. Kwa hiyo mimi kwangu ninaamini kabisa kwamba ni mchezaji mzuri kwa sababu ya kocha alishawahi kufanya naye kazi kipindi kocha wetu Fadlu Davids yupo South Africa. Kwa hiyo mimi naamini profile ya mchezaji ni kubwa, ameshapita kwenye timu ya taifa Bafana Bafana. Kwa hiyo kwanza ni lazima tumheshimu. Lakini swali langu mimi kama Sam Simba, atakuja kutuofa kile ambacho tunakihitaji Simba Sports Club? Kwa sababu Simba Sports Club, baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba Mohamed Hussein Tshabalala aondoke, umri wake umeshapita. Sijui unanielewa? Aondoke Simba, umri wake umeshakwisha, ana miaka 29 Tshabalala, na kiwango chake kila Mtanzania amekiona. Leo hii tunaletewa defender ambaye ana umri wa miaka 29, si ndivyo eh? Na sisi tunahitaji kitu ndani ya hawa wachezaji. Aidha tunamleta huyu mchezaji kwa sababu ya experience alokuwa nayo aje aitulize timu, au tunahitaji kumwangalia umri wake, ndo yale yale ya Tshabalala. Kwa hiyo tujaribu kufanya jambo, tuendelee kusapoti uongozi wetu pasipo kwenda kukebehi mchezaji, kwa sababu tumeagana na Mohamed Hussein, tuagane naye kwa vizuri, tusiongelee umri. Tunaenda kuangalia performance ya mchezaji, nini ambacho atakuja kutuofa. Kama ni age ya go Lushaina huyu ana umri ambayo umeenda, lakini nini ambacho atakuja kutuofa wana Simba? Tuangalie performance yake kwanza, sio age. Age, hata Mohamed Hussein ana umri wa miaka 29. Kwa nini tunasema umri wake umekwenda Mohamed Hussein, wakati sisi tunajua kabisa Mohamed Hussein kitu gani kikubwa alichokifanya Simba? Kwa hiyo mimi najua baadhi ya mashabiki wa Simba wanaongea kwa mihemko bila kuheshimu mpira, nini ambacho watu watakuja kukifanya. Mimi nina kile ambacho kocha Fadlu Davids anachokifanya Simba, kwa sababu uti wa mgongo wa Simba sasa hivi ni Fadlu Davids. Nini ambacho amekitengeneza kwenye msimu wa kwanza? Amewaona baadhi ya wachezaji fulani ndio msingi wa Simba, akawaruhusu wengine waondoke ambao walishindwa kuja kukompiti baadhi yao na kile kikosi cha kwanza ambacho yeye amekiona. Kwa hiyo anapomchukua mchezaji kumsajili chini yake, akawashawishi uongozi wamletee mtu ambaye yeye anahisi kwamba anaweza kuitoa Simba sehemu moja kuipeleka kwenye nchi ya ahadi. Wakimsikiliza kocha, mimi naamini Simba tutapiga hatua katika hili kocha ambalo analifanya. Na
Unaiona Simba ni hii ni Simba ni ya wapi mpaka hapa ilipo? Kwa sababu tumeona imeongeza wigo kwa maana ya wawekezaji, wadhamini wamekuwa wengi, lakini inasemekana imeingiza fedha nyingi. Pengine Simba hii ambayo ipo katika top 5 ya vilabu barani Afrika, unaona ikiendelea kushika nafasi yake ya kubakia pale top 5, ikiendelea kupambana, ikiweka bato na vilabu vikubwa kama Ahly na Mamelodi Sundowns kwa kuchukua labda wachezaji wao wakali wakali kama hivi ambavyo imefanya sasa hivi kuchukua baadhi ya wachezaji katika klabu ya Mamelodi Sundowns.
Simba haijamchukua mchezaji huyu, yani yule ni mchezaji wa mkopo na Mamelodi washaachana naye. Yaani kikubwa mimi nilichokuwa nasema kwamba Simba uwezo wa kwenda kumchukua mchezaji sasa hivi Mamelodi pale wamvunjie mkataba, Simba hawawezi. Hawawezi. Ila huyu mchezaji alikuwa kwa mkopo. Baada ya kuwa kwa mkopo, ina maana kule muda wake ukawa umekwisha. Ina maana Simba wamemchukua huyu mchezaji akiwa yupo huru. Sijui unanielewa? Akiwa ni free agent. Kwa hiyo Simba ameingia naye mwaka mmoja kwa sababu hawana uhakika na kitu ambacho atakwenda kuwaofa. Ingelikuwa ni mchezaji ambaye ana mali, wana uhakika naye, wasingeweza kumchukua mwaka mmoja. Age yake na ufanisi ni kitu ambacho ufanisi wake hasa ndio kitu ambacho kimemfanya Fadlu Davids ajaribu kurudisha nyuma akili yake, kitu ambacho alikuwa anakifanya kipindi yupo naye, na naamini atakuja kujaribu kumtrain vizuri kurudi kwenye kiwango chake. Lakini uongozi umejaribu kumwangalia, ana injury za mara kwa mara, na injury zake akipata huwa anakaa kwa muda mrefu sana nje. Kwa hiyo hilo ni lazima wana Simba walijue mapema. Kwa hiyo Simba amejaribu kumpa mwaka mmoja, ni kama kamari. Yaani pale ni kama kamari Simba wameicheza. Siamini kwa asilimia kubwa kama mimi Sam Simba, kwa yule mchezaji anaweza akatuofa ndani ya mechi zote tukamuona ndani ya uwanja. Yaani kikubwa tumuombee Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mchezaji ambaye anapata sana majeraha. Nikiangalia nyuma historia yake na hata kule alikotolewa mkopo na Mamelodi alikokuwa anacheza, amecheza mechi 4 tu. Kwa hiyo mimi naamini Simba Sports Club Kupitia hiki ambacho kinafanyika, mimi siwezi kumaliza maneno. Acha nitulie, acha niangalie. Sasa hivi Simba wametangaza wachezaji wawili tu ambao tayari wamesajili. Sitaki kuziingiza tetesi ndani ya kamera yako tukufu ambayo watu wanaipenda. Matole TV ni sehemu sahihi kupata habari ambazo zimenyooka. Sitaki kuwapa watu, kuwalisha watu matongopoli, nahitaji kuwapa watu kitu ambacho kipo sahihi. Simba official kwenye peji yao, kwenye ukurasa wao wameshatangaza wachezaji wawili tu. Kiungo wa kati Kante pamoja na hii center back Rushaina, si ndivyo? The Rock. Kwa hiyo mimi naamini tuendelee kusubiri nini ambacho klabu yetu watatutangazia, na tutaendelea kupeana update zote kuhusu wachezaji ambao wanakuja Simba. Lakini kwa sasa hivi nitashindwa kumaliza maneno kwa sababu bado hatujajua nani wanaingia, na bado tumeambiwa thank you zinaendelea, hatujajua kina nani ambao wanaendelea kutoka. Kwa yote kwa yote tuendelee kuwa kimya, tusikilize uongozi wetu nini ambacho wanatupa taarifa, na sisi tuendelee kuwasupport wachezaji ambao wanakuja ili tuje tuwahukumu vizuri ndani ya pichi.
Pengine kwa Simba wanachokifanya kwenye ukimya ambao wanaendelea kuonesha hata katika usafiri, sasa hivi tayari wameshaenda Misri kwa ajili ya kuendelea na pre-season yao. Pengine tutarajie nini katika msimu huu ambao tunauendea? Simba itakuwa ni ya tofauti kwa maana ya kuchukua makombe, au bado tuone Simba ipo katika matengenezo kwa maana ya kujengwa?
Mimi siwezi kuongea kitu kwa baada ya wachezaji wawili kusajiliwa. Acha tuone, lakini bado naona kama tutaendelea kustruggle kwa sababu nikiangalia kwenye eneo, kwa sababu Simba na Yanga kwenye mechi tukianza kwenye msimu ulioisha tulikwenda kuhukumiwa katikati na viungo wa Dar es Salaam Young Africans kwa sababu wako wana interest kubwa sana. Nikijaribu nikikuangalia nikikutajia viungo ambao walitupoteza kabisa kwenye mechi ya dabi ya tarehe 25, alikuwa ni Khalid Aucho, alikuwa ni mtu anaitwa Duke Abuya pamoja na Max Mpia, Mudathir Yahaya. Waliweza kumaintain eneo la katikati na kuwapoteza viungo wa Simba wote. Kwa hiyo ukiwini kupata viungo ambao wataweza kumaintain katikati, wewe utakuwa umewini kwenye game zako ambazo Simba na Yanga wanacheza. Sasa ni swali ambalo najiuliza, Simba tutaweza kupata viungo sahihi wakuja kuweza kukompiti na viungo wa Dar es Salaam Young Africans ambao tayari sasa hivi kuna baadhi yao wameongezeka? Either ni mchezaji ambaye mimi namjua alikuja kufanya namba chafu kwenye mechi ya Simba na Yanga, mechi ya Simba wakati wanacheza na Sifa Faction, tulikuwepo wote Taifa, si ndivyo? Alikuwepo ni Musa Barakonte, alichafua katikati na kuharibu mbinu za kocha Fadlu Davids. Ilibidi Simba wasipite katikati, Simba wajaribu kupita katika wide kupitia mawinga wao pembeni, na mzungumzia Elie Mpanzu pamoja na Kibu Denis, walijaribu kupitia huko kwa sababu katikati yule mwamba alizima kabisa kuharibu mbinu za Fadlu Davids, na Fadlu Davids akatoa agizo kwa management, nileteni yule kijana kwa sababu anajaribu kucheza mpira ambao mimi nauhitaji, kuzima na kuharibu mbinu za mpinzani. Kwa yule kijana namhitaji aje upande wa pili. Kweli waliweza kukaa naye, wali meeting sana na yule na Musa Barakonte, lakini isivyokuwa bahati tulimkosa. Kwa hiyo mimi naamini Fadlu Davids anafahamu, na yeye kwenye mechi ya mwisho ya Simba na Yanga uwanja wa Taifa anafanyiwa interview, alikiri kwamba Yanga ina wachezaji ambao wa kupambana kwenye mechi kubwa na kuweza kupata matokeo. Yaani Simba hakuna wachezaji ambao wa kucheza mechi kubwa. Yaani interest za wachezaji wa Simba bado ni ndogo ukikompare na wachezaji wa Yanga. Hiyo kauli sijaiongea mimi, ameiongea kocha wa Simba Fadlu Davids. Kwa hiyo nini ambacho atakuja kukifanya, kwa sababu tayari ameona weakness za Simba ukikompia na Yanga, kwa sababu Yanga ina wachezaji ambao wale tuliokuwa tunacheza nao msimu wa mwaka jana wote wapo, hakuna hata mmoja aliyotoka zaidi tu ya Khalid Aucho. Sijui unanielewa? Khalid Aucho peke yake ndo katoka pale. Kwa mimi naamini yeye Fadlu Davids akijaribu kufanya marekebisho, kujaribu kuangalia na kioo cha pili upande wa pili Dar es Salaam Young Africans, mimi naamini tutakuwa na timu nzuri ya kutengeneza ushindani. Yep.